Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Jina langu ni Hawa Bihoga, karibu sana.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Wapalestina waipongeza Australia kwa kutoutambua tena mji wa Jerusalem Magharibi kama mji mkuu wa taifa la Kiyahudi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken atahadharisha kuhusu mabavu wa China chini ya Rais Xi Jinping. Na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine aituhumu Urusi kwa ugaidi na mauaji ya raia. Habari kamili. Ramallah. Wapalestina wameupongeza uamuzi uliochukuliwa na Australia leo wa kubatilisha hatua ya kutoutambua mji wa Jerusalem Magharibi kama mji mkuu wa Israel licha ya kukosolewa sana na Israel. Waziri wa masuala ya ndani ya mamlaka wa Palestina Hussein Al-Sheikh amesema kupitia ujumbe wa Twitter wanaukaribisha uamuzi wa Australia kuhusu Jerusalem na mwito uliotolewa na nchi hiyo wa kutaka suluhisho la kuundwa madola mawili kwa mujibu wa sheria ya kimataifa. Australia leo Jumanne imesema haitoutambua tena mji wa Jerusalem Magharibi kama mji mkuu wa Israel. Waziri wake wa mambo ya nje Penny Wong amesema hadhi ya mji huo inapaswa kuamuliwa kwenye mazungumzo kati ya pande mbili, Israel na Palestina. Hatua ya Australia imefuta maamuzi yaliyofikiwa mwaka 2018 na aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Scott Morrison aliyeunga mkono uamuzi uliochukuliwa na rais wa Marekani wakati huo Donald Trump. San Francisco. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametahadharisha kwamba rais wa China Xi Jinping anaiongoza nchi yake katika mwelekeo wa kimabavu zaidi na kwamba China inataka kuinyakua Taiwan katika kipindi kifupi zaidi kuliko ilivyofikiriwa huko nyuma. Akizungumza katika mkutano uliofanyika katika chuo kikuu cha Stanford akiwa pamoja na waziri wa zamani wa mambo ya nje Condoleezza Rice, Blinken amesema ameshuhudia China tofauti kabisa ikiinukia katika miaka ya karibuni chini ya uongozi wa Xi Jinping. Rais wa China Xi Jinping yuko katika kipindi cha kuelekea kutoa muhula wa tatu wa miaka 5, na katika mkutano wa kihistoria wa chama tawala cha kikomunisti nchini humo Jumapili iliyopita alitoa hotuba akisifu kipindi chake cha muongo mmoja madarakani na kuapa kwamba siku moja atairudisha tena Taiwan au kuinyakua kwa mabavu. Kiev. Rais Volodymyr Zelensky ameituhumu Urusi kufanya ugaidi na mauaji ya raia kufuatia mashambulizi ya anga yaliyofanywa na nchi hiyo ya Urusi katika miji kadhaa ya Ukraine leo Jumanne. Rais huyo wa Ukraine amesema mtu mmoja aliuawa katika shambulizi la kombora lililofanywa dhidi ya jengo moja la makazi ya watu katika mji wa kusini wa Mykolaiv, ingawa hakutoa maelezo mengine zaidi ya waliouawa. Katika ujumbe aliouandika kwenye mtandao wa Telegram, Rais Zelensky amesema nchi yake iko katika mashambulizi yanayofanywa na wavamizi. Wakati huo huo, taarifa nyingine zimeeleza kwamba mji wa Zhytomyr ulioko kaskazini mwa Ukraine hauna huduma za maji wala umeme baada ya mashambulizi ya Urusi yaliyofanyika leo asubuhi. Berlin. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema janga la Uviko 19 pamoja na vita na migogoro ni masuala yaliyorudisha nyuma juhudi za kimataifa za kuimarisha afya na ustawi wa wanawake pamoja na watoto. Kwa mujibu wa data za WHO zilizowasilishwa katika mkutano wake wa kilele mjini Berlin, njaa pamoja na umasikini ni mambo yaliyoongezeka na kuna dalili za wazi za ongezeko la ndoa za utotoni, unyanyasaji na matumizi ya nguvu majumbani pamoja na maradhi ya msongo wa mawazo na kiwewe miongoni mwa watu wenye umri wa balehe. Takriban watoto milioni 21 duniani kote wamekosa chanjo katika mwaka 2021, idadi ambayo ni milioni 6 zaidi ya ile iliyoshuhudiwa mwaka 2019 kabla ya janga hilo kuzuka. WHO imesema ulimwengu hauko kwenye nafasi ya kuyafikia malengo ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030 ambayo ni pamoja na afya, lishe bora na elimu miongoni mwa mengine. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
Addis Ababa. Wapiganaji wa chama cha ukombozi wa watu wa Tigray TPLF wamesema vikosi vya wanajeshi wa Ethiopia na Eritrea vimetoa udhibiti wa mji wa kimkakati wa Shire katika eneo la kaskazini magharibi mwa Tigray. Taarifa ya kamandi kuu ya TPLF imesema kile wanachokitambua kama vikosi vya uvamizi vimedhibiti baadhi ya maeneo kwa hivi sasa ikiwemo mji wa Shire na kwamba wapiganaji wake wako katika hali ya mapambano ya kufa au kupona. Kwa mujibu wa wapiganaji wa TPLF, wanajeshi wa Ethiopia na Eritrea waliingia katika mji huo wa wakazi kiasi 100,000 jana Jumatatu, na kwamba wanaua watu wao kwa kutumia silaha nzito nzito katika maeneo walikovamia. Jana katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alionya kwamba hali nchini Ethiopia inazidi kuwa mbaya wakati mapigano yakiongezeka. Tangazo la TPLF limekuja siku moja baada ya serikali ya Ethiopia kuapa kuviteka viwanja vya ndege pamoja na maeneo mengine katika jimbo la Tigray. Paris. Vyama vya wafanyakazi Ufaransa vimeanza mgomo wa nchi nzima kuanzia leo Jumanne kudai nyongeza mishahara kufuatia hali ngumu ya maisha inayotokana na mfumuko wa bei. Mgomo huo unamweka Rais Emmanuel Macron katika changamoto kubwa kwa mara ya kwanza tangu alipochaguliwa tena kuiongoza Ufaransa mnamo mwezi Mei. Mgomo huo kimsingi utaathiri shughuli katika sekta ya umma kama shule na usafiri. Ni hatua ya mwendelezo wa wiki kadhaa zilizochukuliwa na sekta ya kiviwanda ambazo zimevuruga shughuli katika viwanda vikubwa vikubwa vya kusafisha mafuta vya nchi hiyo na kusababisha vituo vingi vya uuzaji mafuta ya petroli kukabiliwa na hali ngumu ya usambazaji wa mafuta. Jakarta. Mkuu wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino na rais wa Indonesia Joko Widodo wamekubaliana hii leo kuzitazama upya hatua za kiusalama katika viwanja vya michezo kote nchini humo baada ya zaidi ya watu 130 kuuawa katika tukio la mkanyagano lililoshuhudiwa mwezi huu kwenye moja ya viwanja vya soka. Kiongozi huyo wa FIFA alikuweko mjini Jakarta kukutana na Rais Widodo baada ya Indonesia na shirikisho hilo la soka duniani kukubaliana kuunda jopo kazi la pamoja kufuatia mkasa huo uliosababisha vifo. Indonesia inajiandaa kuwa mwenyeji wa michuano ya kuwania kombe la dunia la mchezo huo wa soka kwa wachezaji wa chini ya umri wa miaka 20 mwaka ujao. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari iliyowajia kutoka idhaa Kiswahili ya DW Bonn.